Mazungumzo, na nilikuahidi kwamba nikiwa hapa katika mazungumzo sehemu ya kwanza nitakuwa naye Lydia Kamwaga, yeye ni afisa mawasiliano kutoka muungano wa Utepe Mweupe, ambapo tutazungumza sana sana masuala ya uzazi salama, lakini ikiwa kesho ni siku ambayo wao kama muungano Utepe Mweupe wanawakumbuka wazazi pamoja na watoto waliopotea kutokana na tatizo la uzazi. Lakini kauli mbiu inasema vifo vitokanavyo na uzazi havivumiliki, wajibika. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo itakuwa ikitumika katika siku hiyo ya kesho, na masuala mgeni rasmi atatujuza yeye mwenyewe, lakini pia wamepanga kuwakumbuka vipi, yeye mwenyewe ataweza kuzungumza. Na sasa moja kwa moja ni kukaribisha katika sehemu ya mazungumzo na mgeni wangu ashafika studio. Karibu sana Lydia.
Asante.
Labda kwa kuanza, tumeona ni afisa mawasiliano muungano wa Utepe Mweupe.
Ndio.
Nini maana ya Utepe Mweupe?
Utepe Mweupe ni alama ya uwakilishi tu, inawakilisha kina mama ambao wamefariki kutokana na matatizo ya uzazi. Matatizo ya uzazi yapo, lakini kuna matatizo ambayo yangeweza kuzuilika. Kwa hiyo utepe mweupe ni kiwakilishi cha kuwakumbuka kina mama wote na watoto wachanga ambao wamefariki kutokana na matatizo ya uzazi. Lakini hapa Tanzania kuna asasi ya kiraia ambayo inaitwa ni Muungano wa Mweupe wa Uzazi Salama Tanzania, ambao ni unajumuisha makundi mbalimbali ya mashirika na vikundi, na mtu binafsi kama wewe pia unaweza kuwa mwanachama ukajiunga. Lengo kubwa ni kushawishi kuimarika kwa huduma za afya ya mama na mtoto hapa nchini kwetu, hata katika maeneo ambayo bado huduma hizo hazijafika. Ndio.
Tumeona kauli mbiu vifo vitokanavyo na uzazi havivumiliki, wajibika. Kwa nini mmeamua kutumia kauli mbiu hii?
Tumeamua kutumia kauli mbiu hii kwa sababu ili kutoa wito kwa watu wote tuweze kuwajibika, kwa sababu tatizo la vifo vya kina mama sio tatizo la mtu mmoja, na ni kitu ambacho kwa kweli jamii imekuwa ikikichukulia kwamba kama kitu tu cha kawaida. Unaweza kusikia mtu mama mjamzito ametoka hospitali, amejifungua, mtoto amefariki. Kwa hiyo tu watu wanasema ah, bahati mbaya, ah, sio riziki. Yaani ni kitu ambacho ni cha kawaida tu, watu wanachukulia kwamba ni cha kawaida. Na mama ambapo akishafiwa na mtoto au akijifungua mtoto ambaye labda sio, wanasema sio riziki, jamii inachukulia kama kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo tumesema kwamba havivumiliki, yani jamii isivumilie hiki kitu, tuchukue hatua, tuwajibike kutoka kwenye ngazi ya familia, kama ni baba, kama ni mama, kama ni ndugu na ndugu yako mjamzito, lakini pia kwenye kata mpaka kwenye taifa. Kwa hiyo ndio maana nasema vifo havivumiliki, tusiendelee kuvivumilia hivi vifo, ni vifo kama vifo vingine vinapotokea, tuwajibike. Yeah.
Ukubwa wa tatizo ukoje la vifo vya watoto na kina mama?
Kwa sasa takwimu za Tanzania zinaonyesha kwamba kila siku hapa nchini kina mama 23 wanafariki kutokana na matatizo ya uzazi na watoto wachanga 144. Kwa hiyo ni kwamba kila siku hapa Tanzania tunapoteza wanadamu 169 kwa siku, kila siku ndani ya masaa 24. Usipoangalia hizi takwimu unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini unakumbuka juzi kuna gari hapa Dar es Salaam liligongana na reli wakafariki watu, tunaambiwa ni watu 4, lakini ilikuwa ni story ya Tanzania nzima. Lakini hivi vifo vya watu 169 kila siku, hamna mtu ambaye anajua, hamna mtu anachukua hatua, tunavinyamazia tu. Kwa hiyo tatizo kwa kweli ni kubwa na tunahitaji kuchukua hatua kama jamii.
Inawezekana kwamba haviwekwi wazi, ndio maana wengi hawajui taarifa za vifo ambavyo vinavyoendelea.
Ni kweli haviwekwi wazi, sehemu zingine vinawekwa wazi hasa mahospitalini, lakini kwa maeneo ya vijijini kuna kina mama ambao wanajifungua majumbani, kwa sababu hata sensa ya mwaka 2012 inaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya kina mama wanajifungua majumbani. Kwa hiyo akijifungulia nyumbani, zile takwimu kuchukuliwa inakuwa sio rahisi, lakini wale ambao wanachukulia hospitali inakuwa rahisi. Lakini pia kwa kujua hili kwamba hivi vifo watu wengi hawajui, ndio maana tuna siku hii ya tarehe 15 Machi kila mwaka ili kukumbushana na kuieleza jamii, kueleza Watanzania kwamba jamani, hili swala lipo, takwimu ni hizi, tuchukulie hatua, kwa sababu kuna watu ambao labda hawajui, watunga sera au wanasiasa au watendaji serikalini na mahospitali. Kwa hiyo ndio tunakuwa tunakumbushana, ndio maana tunafanya haya maadhimisho.
Labda sababu hasa ni nini la vifo hivi kuongezeka?
Mimi sio mtaalamu hasa wa afya, lakini sababu kubwa kubwa ambazo zinasababisha vifo vya kina mama, kwanza ni kupoteza kwa damu nyingi.
Yeah.
Mama anaweza akajifungua akatoka tu mzima nyumbani, lakini baada ya kujifungua akapata tatizo la kutokwa na damu. Damu ikishatoka nyingi na pale hospitalini hakuna damu, yule mama anapoteza maisha. Lakini kama kuna damu anaweza akaokolewa maisha yake. Lakini pia kuna shida ya umeme wa uhakika. Sehemu inaweza kuwa labda ina sehemu ya operation, lakini kama umeme hamna uhakika, daktari anakuwa hana jinsi, hawezi kumhudumia. Lakini pia kuna matatizo mengine ambayo yanatokana na ukosefu wa damu tu wa kina mama mwenyewe, wakati toka yuko mjamzito hajapata elimu, hajui, damu ikawa pungufu, basi sababu zipo nyingi, kwa uchache hasa kubwa ni hizo.
Labda nimekuuliza hapa kuhusiana na ukubwa wa tatizo na ukaweza kutoa takwimu, lakini nataka nifahamu kuna maeneo ya vijijini na mjini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tatizo hasa liko wapi katika maeneo haya mawili?
Tatizo hasa, tatizo ni tatizo, tatizo nilipo, lakini ndio maana nasema kuna vifo ambavyo vingeweza kuzuilika, na ndio maana Utepe Mweupe wa Uzazi Salama unashawishi serikali na wadau wengine waweze kuimarisha hivi vituo vya afya ambavyo viko katika ngazi ya ambapo wananchi wapo wengi ambao wanaweza kuhudumiwa, hasa maeneo ya vijijini ambapo kuna shida ya miundombinu, kuna shida ya umeme, kuna shida ya maji ya uhakika, hayo matatizo yote ambayo nimeyasema. Kwa hiyo kwa vijijini tatizo ni kubwa zaidi, na ndio maana hata maeneo ya vijijini vifo vinakuwa ni vingi zaidi ukilinganisha na mijini. Tuna mifano ya watu wengi. Hata kesho kwenye hayo maadhimisho kutakuwa kuna mtu anatoka Kigoma ambaye ataeleza jinsi gani mke wake aliweza kupoteza maisha kutokana na matatizo ya uzazi. Na athari zinakuwa ni nyingi. Mtu anapotea sawa, lakini hata kwenye familia, hata kwenye nini, mume anapopoteza mke anarudi nyuma kwa kisaikolojia kwa namna moja au nyingine, au mama anapopoteza mtoto inaathiri sehemu nyingine za uzalishaji wa nchi.
Mgeni rasmi atakuwa nani kwenye siku hiyo ya kesho?
Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu. Mpaka sasa ni hivyo, inawezekana mabadiliko yakatokea, lakini mpaka sasa tunategemea kwamba yeye ndo atakuwa mgeni rasmi.
Na mmepanga kufanya fanyeje? Kuna maandamano, kuna kitu gani ambacho mmekiandaa kwa siku hiyo ya kesho?
Asante, swali zuri kwa kweli. Kesho, na naomba nichukue fursa hii kuwaalika wananchi wote, kina baba, kina mama. Tena mimi nawaalika sana kina baba, kwa sababu kina baba ndio wadau wetu wakubwa wa masuala ya uzazi. Uzazi sio mama tu, ni watu wote. Kwa hiyo tutakuwa na maandamano yataanzia viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 kamili. Tutakuwa tunaelekea viwanja vya Karimjee pale maeneo ya sijui niseme ni Posta au Panga, maeneo yale kuanzia Mnazi Mmoja. Kwa hiyo shughuli itafanyika pale Karimjee, na kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitatolewa na vikundi mbalimbali, wanachama mbalimbali wa Utepe Mweupe. Lakini kuanzia tarehe 8 kama mmeona kwenye matangazo mbalimbali ya vyombo vya habari, kulikuwa kuna huduma zinatolewa kwa kina mama, upimaji wa kansa, huduma mbalimbali, ushauri, ukimwi, virusi vya ukimwi katika maeneo mbalimbali ya Amana, Temeke, Mwananyamala, Sinza, Palestina. Kwa hiyo kesho ni kama tu kilele, ila shughuli zilikuwa zimeshaanza tokea tarehe 8 mwezi huu.
Na tulikuwa hapa kabla ya kuzungumza maana ya utepe mweupe, lakini tumeona hii muungano wa Utepe Mweupe. Nyinyi kama nyinyi mmekuwa na mikakati gani hasa katika kuhakikisha mnasaidia kwenye kupunguza vifo?
Kwa kweli kama nilivyosema mara ya kwanza, muungano wa Utepe Mweupe ni muunganiko wa mashirika mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa, mengine hapa nchini, mengine kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mashirika haya yamekuwa yakishirikiana kwa kufanya kazi mbalimbali. Mengine yamekuwa yakijenga vyumba vya upasuaji kwenye hospitali mbalimbali. Kwa mfano kule Rukwa kuna NGO inaitwa Africare, asasi ya kiraia, imejenga theaters kule, vyumba vya upasuaji kwa ajili ya kina mama. Lakini wengine kwa mfano Benjamin Mkapa inatoa mafunzo, kwa sababu wakati mwingine mama anaweza kufariki tu kwa sababu yule mtu ambaye anamhudumia hajapata mafunzo ya kutosha kwa ajili ya kumhudumia mama mjamzito. Kwa hiyo kuna wengine wanatoa mafunzo, lakini pia kuna wengine wanasaidia katika kuimarisha miundombinu kwamba ili hospitali iweze kufikika, maji, umeme na vitu kama hivyo. Lakini pia tumekuwa tunaungana na waheshimiwa wabunge. Muungano wa Utepe Mweupe una kikundi cha wabunge wa uzazi salama katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashirikiana na wabunge katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na bajeti ya kutosha kwa ajili ya huduma ya kina mama.
Na mikakati yenu katika kuendelea kuongeza nguvu zaidi ya kupunguza matatizo ya vifo?
Mikakati iliyopo mojawapo ndio kama hiyo, kuendelea kuihamasisha jamii na kuifahamisha kuhusu ukubwa wa tatizo, lakini pia kuungana na wanasiasa wetu, waheshimiwa wabunge, mawaziri, kama hivyo tumemkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais ili kuweza kumweleza ukubwa wa tatizo. Lakini pia sana sana tunategemea wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi wenyewe wakielimika na kuhamasika watasema kweli jamani, tunahitaji bajeti yetu ya Huduma ya mama iwe kubwa zaidi na hela ambazo zinatengwa zitumike kwa ajili hiyo, kwa sababu wakati mwingine pesa inatengwa kwa ajili ya huduma ya kina mama, labda kujenga wodi ya wazazi, inatumika tena kwenye mambo mengine, labda mambo ya posho, labda mafunzo na vitu kama hivyo ambavyo sio havijalenga moja kwa moja kuhudumia mama. Kwa hiyo ndio mikakati iliyopo.
Mnafika vijijini? Maanake kule ndo kuna changamoto, hata swala la wanawake kuzaa kujizalia nyumbani limekuwa nalo tatizo.
Kama nilivyosema, muungano ni muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama. Kwa hiyo ni mashirika mbalimbali zaidi ya mashirika 100, na kwa hiyo kuna mashirika